الحمد لله، الحمد لله الذي عز فارتفع وعلا فامتنع وذل كل شيء لعظمته وخضع. خلق الخلق فأبدع، خلق السماء فرفع، وجعل فيها النور ولمع، وأنزل الغيث فهمع، وجعل فيها الكواكب فشعشع، وأنزل الغيث فهمع، وبسط الأرض ووسع، وأنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه ما أعلى مكانه وأرفع، وأعز سلطانه وأدفع. كلم موسى فأسمع، وتجلى سبحانه للجبل فتقطع، ووهب ونزع، وضر ونفع، وأعطى ومنع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف من وطأ الحصى، بلغ عن الله رسالاته وما أمره ربه صنع، بشيرا لمن اتقى وخاف هول المطلع، ونذيرا لمن طغى، ونذيرا لمن طغى وإلى المنكرات سعى. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجهم إلى يوم الدين وتبع. أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن للمتقين مفازا. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu na nawahusia ndugu Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kufaulu katika dunia na akhira. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo mnayoisikia, mnayosifiwa, mnayoitafuta, mnayoitaka, mnayojishughulisha ili kuipata, nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah asema hatuwapi watu hivi hivi, twawapa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ahibati fillahi, Allah anasema ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, hakika tumeingia katika mwezi au masiku 10 matukufu ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi katika miezi mitukufu. Tunatarajia Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fadhila zilizopatikaniwa katika miezi hii mitukufu na hasa masiku haya 10 ambayo kama tulivyoona wiki iliyopita katika khutba iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna khairun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo kitendo chema, amali njema, jambo zuri mtu analolifanya akitarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa bora jambo lile min hadhihi al-ayyam, kuliko jambo lile kulifanya ndani ya miezi, ndani ya siku hizi. Masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, mpaka mtu kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah? Akajibu, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda kupigana katika njia ya Allah siku nyingine mbali na siku hizi 10 si bora, illa akavua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay, isipokuwa mtu atoke yeye mwenyewe kwenda kupigana jihadi, lakini pia atoe na mali yake iende ikatumie katika jihadi. Falam yarji min dhalika bi shay, yeye asirudi na mali yake pia isirudi, afe na mali yake itumie katika jihad. Huyo ndo kitendo chake kile nje ya masiku haya ni bora kuliko vitendo vingine vya watu wengine vya ibada. Ahibati fillah, ilipokuwa napitia maneno kama haya nikatadhakari, nikakumbuka matukio yanaendelea hivi sasa Palestine.
na baadhi ya sehemu katika ulimwengu, lakini Palestina ndio maarufu. Ni takriban mwaka na miezi 8 sasa vita wanapambana Waislamu wa kule wakipigana na Mayahudi ambao wanaungwa mkono na Firauni wa umma huu Amerika. Watu wote wanafahamu, haina haja ya kuficha. Na kuna viongozi wa nchi za Waislamu ambao kwa sababu ni vibaraka wa Amerika wameshindwa kuzuia vita vile ama kuwasaidia mpaka kwa chakula Waislamu katika ile sehemu. Sasa kule kuna watu wanapigwa kwa sababu ya dini yao, wanapigwa kwa sababu ya ardhi ile ya Palestine ambayo asili ni yao. Nabii Ibrahim alayhi salam alitoka Babel, Iraq, akakaribishwa pale, akamwacha hapo Ishaq. Ishaq akamwacha hapo Yaqub. Yaqub akawacha watoto wake 12 ikiwemo Nabii Yusuf alayhi salam. Kisha lakini pale walitoka wakaenda zao Misri. Baada ya Yusuf kuuzwa Misri na kuwaita watu wake alipokuwa yeye ni Azizu Misri. Kisha baadaye wakarudi kule baada ya muda mrefu wakati wa Nabii Musa, lakini asli ni pale walikaribishwa na watu wa pale ambao ni Waislamu wa Palestina. Sasa wanataka kuchukua ardhi yote ile, na si ardhi ya Palestina peke yake. Hivi sasa katika mapu hakuna jina Palestina katika mapu zilizoko ulimwenguni sasa, labda ya zamani wameandika Israeli tu. Pale watu wanapigana kila siku, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay. Wale pale wanapigwa, wanaopigana wasiopigana wanapigwa, nyumba inakwenda, mali yote inakwenda, na yeye pia anakufa. Hawa watu wa Palestina kwa masiku haya, kwa thabati waliokuwa nayo na azima aliyokuwa nayo, basi taabu zao ni kubwa, bora kuliko sisi wengine. Ahibati fillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati Allah wanusuru Waislamu na wakadhilishe Mayahudi na wanaowasaidia. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay. Ahibati fillah, tunaweza kufanya ibada kama tulivyogusia wakati uliopita, hutuba iliyopita. Ibada hizi katika masiku haya unaweza ukayafanya kwa njia tofauti tofauti, lakini ni sawa sawa na ibada ambazo zinapatikaniwa kila siku, ni hizo hizo, lakini kwa sababu ni masiku matukufu unaweza ukaziboresha. Mfano, wengi wetu tuliacha kusoma Qur'ani Ramadhani. Kwa wale ambao tulikuwa tunasoma Qur'ani, kuna wengine Ramadhani, nje ya Ramadhani hawasomi kitu, lakini wengi wetu tulikuwa tuna uradi, wengine juzu moja moja, wengine juzu tatu kwa siku, juzu mbili. Masiku haya ni masiku bora ya kutumia fursa kama hii na kuhuisha ile Ramadhani iliyopita. Wengi wetu tulikuwa tunatoa sadaka kama kufuturisha Ramadhani peke yake, mpaka Ramadhani nyingine. Masiku haya Allah ametuletea tufuturishe. Unaweza kuleta tenda msikitini kwa watu waliofunga, unaweza ukachukua mtu ukaenda kumfuturisha, unaweza ukatoa sadaka kwa mtu ajiangalie mwenyewe kama ulivyokuwa ukifanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia tulikuwa tunasali usiku tarawih na qiyamul layl 10 la mwisho, unaweza ukaamka ukafanya qiyamul layl kwa siku kama haya, ahibati fillah. Lakini pia tulikuwa tukiswali sunna. Kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa kabisa, inakufanya ujengewe pepo kila siku, pepo ujengewe nyumba kila siku peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla 12 raka'a ay nafila bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayeswali rakaa 12 Allah atamjengea nyumba peponi. Hii ni ofa. Nilipokuwa nasoma madrasa, kwa madrasa nyingine moja Nakuru, kulikuwa kuna mtu mwingine, wakati mwingine anapenda kumkumbuka sababu alikuwa anapenda kuchekesha. Sasa siku nyingine akamwambia mwenzake katika wanafunzi, akamwambia wewe ukiswali swala faradhi tu watoka, uombe dua, uswali sunna, uswali kablia wala baadia. Sio kiama ukienda kinyumba chako kama kibanda hivi mpaka uiname ndio uingie. Azungumza kwa jokes. Lakini la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa alladhi kana qabla al-maut yabniha faman banaha bikhairin taba maskanuhu waman banaha bisharrin khaba baniha. Allah asema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, mwanadamu hatopata isipokuwa kile alichokifanya. Kama ulifanya kheri siku ya kiyama utapata kheri, kama ulifanya madhambi siku ya kiyama utapata moto. Utaona madhambi watu. Mshairi katika kipande cha shairi nilichokisoma aliwasema la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunuha, hana nyumba ya kukaa mtu akishakufa baada ya kufa kwake, illa alladhi kana qabla al-maut yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo Alikuwa yuijenga kabla hajafariki. Sisi tuko katika dunia tunajenga nyumba yetu ya kesho, itategemea nyumba yako imejenga vipi. Sasa huyu swahili tulisoma naye akimfanyia mwenzake mzaha, ni kwamba anafanya amali kidogo sana ambazo hazitoshi kumfanya yeye awe na nyumba kubwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukitenda amali njema ndio nyumba yako unaitayarisha. Pepo iko, pepo ni nini? Pepo ni bustani, inahitaji makasri. Kuna vitendo vingi ukifanya unajengewa nyumba. Kimoja chako ni hii, kimoja yao ni hii, rakaa 12 kwa siku. Faman banaha bikhairin taba maskanuhu, atakayejenga nyumba yake kwa ibada nzuri atakwenda kukuta nyumba nzuri kubwa tena nyingi. Waman banaha bisharrin khaba banihi, atakayejenga nyumba yake kwa madhambi na maasi, urongo, wizi, uzinifu, uchawi, hasad, dhulma, atakwenda siku ya Kiyama akose nyumba ya kukaa, bali anaweza kwenda siku ya Kiyama akaingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rakaa 12 atakayeziswali anajengewa nyumba peponi. Arba'un qabla dhuhri, rakaa 4 kabla salatu dhuhri, wa rak'ataini arba'un qabla dhuhri wa rak'ataini ba'daha, na rakaa 2 baada ya dhuhri, wa rak'ataini ba'da al-maghrib, wa rak'ataini ba'da al-isha, wa rak'ataini qabla al-fajr. Hizi rakaa 12 atakayeziswali anajengewa nyumba peponi. Wallahi ni nzito sana, wallahi ni nzito. Pamoja na kujua hadithi, ukituuliza si mashekhe, hasa mimi binafsi ndani ya Ramadhani labda nijengewa nyumba 3 au 2 peke yake. Si nzito, lakini uzito wa nafsi zetu kwa sababu ya madhambi yetu mengi. Ahibati fillah, rakaa 4 kabla salatu dhuhuri, usali rakaa 4. Nani hapa yuingia kabla yuingia dhuhuri kabla hata mwadhini mwenyewe yuingia yuakaa asali hata sunna tahiyatul masjid ama sunnatu alwudu aswali, yuingia yuadhini yuakaa. Rakaa 4 kabla ya kusali dhuhuri, kisha rakaa 2 baada ya dhuhuri, hizo ni 6. Kisha rakaa 2 baada ya maghrib. Tukimaliza hizi hasa ile Ramadhani hiyo, ukimaliza tu nyumbani na kufuturu. Wa rakataini kabla al-isha, hasa ni Ramadhani ambayo ina tarawehe ile, tukimaliza tunangojea tarawehe tusali sunna wengi wetu. Wa rakataini kabla al-fajr, rakaa 2 kabla al-fajr, hizo ambazo nilizizungumza nikasema Mtume sallam amesema rakataini kabla al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tunazipata nadra, waamka kuchelewa, ukiamka watu wako rakaa ya pili, utaswali saa ngapi? Waamka waja wakaa kuswali, hata kusoma Qur'ani husomi. Ahibati fillah, hizi fadhila sasa tukizifanya katika masiku haya itakuwa ni bora sana kuliko kufanya wakati mwingine. Inshallah, masiku vile yameanza leo ya tatu kama sijakosea, tufanye tujitahidi tupate kama tano tano hivi, makasiri matano. Ukifika yote yamejaa mahurul ain. Ahibati fillah, hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, na sunna nyingine ziko nyingi. Kusoma Qur'an, wale walikuwa hawasomi Qur'ani turudi kusome Qur'ani. Wale waliokuwa hawasali mpaka Ramadhani, basi tuwatangazie kwa wakati wa kama Ramadhani imefika, kwa sababu walayali na ashr ni bora kama tulivyoona kuliko wale masiku 10 ya Ramadhani ya mchana wake, isipokuwa ikhtilafu yuko katika usiku. Arjah al-aqwal ni kwamba haya masiku haya ni bora kuliko hata masiku ya usiku ya Lailatul Qadr ya 10 la mwisho la Ramadhani, kwa sababu kule kuna Lailatul Qadri moja usiku mmoja, huku ni masiku yote ambayo ndani kuna itqun minan nar. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika masiku haya, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudahi falyumsik an sha'rihi wa alfarihi, mkiona mwezi ukiandama wa Dhulhijja na mmoja wenu akawa ana nia ya kuchinja, falyumsik an sha'rihi, asikate nywele zake, awache nywele zake, wa alfarihi, na kucha zake pia asikate. Kwa nini? Kwa sababu yule mwenye kuchinja hupata thawabu kwa idadi ya viungo vya mwili wake. Mbali na kuwa kuna riwaya inasema kwa idadi ya pia na idadi ya nywele za yule mnyama aliyemchinja, Ndio maana ikawa haihitajiki kuku. Kuku ana nywele kidogo. Mtume sana akataka Muislamu apate thawabu nyingi. Mwanamume mmoja au mtu mmoja, mbuzi mmoja yeye peke yake, adhamini, achinje, ale, atoe sadaka kwa majirani, atoe sadaka kwa maskini. Kwa hiyo unapata thawabu kwa idadi ya yule mnyama yule, nywele za yule mnyama na idadi ya viungo vyako. Mtume akataka nywele zake zisipungue wala kucha zake zisitoke katika mwili, pia nazo zipate thawabu. Ndio Mtume salama akasema mtu alikusudia kuchinja basi asikate kucha, asinyoe nywele. Katika kunyoa nywele, ahibati fillah, tusikosee tukapiga chinja kwa sababu ni siku ya Eid, bali tujue tu kaza Mtume salama ameharamisha na akasema katika riwaya hiki ni huku ni kunyoa kwa Mayahudi, aliposema sahaba Abu Hurairah radhiallahu anhu. Ahibati fillah, masiku haya 10 kuna hadithi zimezuliwa ambazo ni za uongo. Inasema mtu akifunga siku ya kwanza kwa sababu siku sio nabii fulani alifanya nini atapata thawabu kadhaa. Mtu akifunga siku ya pili kwa sababu nabii fulani alifanya nini atapata kitu kadhaa. Hii hadithi si sahihi, si dhaifu, ni maudhui za kutungwa. Kwa hivyo si za kuzingatiwa, hata si za kusoma mbele ya watu pia. Ni hadithi ya kutungwa, haina asli, haitoi kwa wapokezi wa hadithi wanaokubalika. Ni hadithi tu imetungwa, nani aliyetunga, wako vipi, hawajulikani. Kwa si hadithi ya kushikwa, lakini hadithi sahihi ambayo tumesoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka Bukhari, kutoka Muslim, Tirmidhi na Ibn Hibban na wengineo, ndio za kushikwa. Na katika urongo wa hadithi ile, Nabii Musa alayhi salamu anasema yupo katika, kuna siku aliokolewa pale, sijui tarehe 4 sijui tarehe 6 ni katika zile siku ambayo Mtume sala sallam alituambia Nabii Musa aliokolewa siku ya Ashura mwezi wa Muharram, si katika haya masiku 10. Kwa hivyo hiyo hadithi ni ya urongo, tusisikize. Na mtu akija akisema ambaye kama ni hadithi achana, sema hadithi nyingine. Ahibati fillah, mausimu hii ya haji, kwa wale wenye kwenda kuhiji, Allah anawasamehe madhambi yao yote. Ama kwa sisi ambao hatukwenda kuhiji, ahibati fillah, Allah atusamehe madhambi ya miaka miwili kama tulivyoona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Qatada, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu somo ya Ashura ya Muharram ambayo ndio siku Nabii Allah Musa aliokolewa aliyesiangamizwa na Firaun, Firaun akawa ameghariki tarehe 10 ya Muharram. Akasema tukafiru sanata al-madhiya, unafutiwa madhambi ukifunga siku ile ya mwaka mmoja, kwa sababu asili yake ni shukuru ya kumshukuru Allah kwa nabii mwingine, si katika umati Muhammad. Lakini ilipokuja kuhusu somo ya Arafa ambayo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema tukafiru sanata almadhiya walbaqiya, unafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka huu. Na riwaya al-atiya, Maulama akasema amesema atia kwa sababu mwaka huu itakuwa bado haujamalizika, utakuwa katika tarehe 9, haujafika katika tarehe 10 wala hujamaliza mwaka. Ahibati fillah, watu wako katika haji, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala. Allah alimwambia Nabii Ibrahim, tangazia watu waje kuhiji. Watu wanakuja min kulli fajjin amik, kutoka katika sehemu za ndani za ulimwengu. Wanasayansi wa Kiislamu baada ya kusoma aya hii na kuichambua wakaona Maka pale ilipo iko katikati ya ulimwengu, ambao ukiangalia dunia kwa mapo ilivyowekwa, dunia iko duara, dunia iko duara. Sasa katikati yake ndio katika Maka. Ndio maana Allah akasema yatina min kulli fajjin, wanakuja kutoka katika sehemu za chini za ndani amik, kwa sababu wote wanapanda kuelekea katika sehemu ya Maka. Wale fadhila wanazozipata sisi tukipata ya miaka miwili tu, kuna faida nyingine ambazo wanafaa kuzipata wao na sisi. Ahibati fillah, Mash'ar al-Hajj inakusanya Waislamu wote ulimwenguni, abyadun wa aswad, mweupe na mweusi, kulluhum fi buq'atin wa wadin wahid, katika sehemu moja wote wanafanya tawafu kudum, tawafu ifadha, wanalala Mina, wanaenda Muzdalifa, wanakwenda Arafa, wanarudi Mina, wanakuja Jamarati, wanamaliza haji yao, wanarudi nyumbani. Au wengi wao wanakwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina.
Inatuonyesha mengi ahibati fillah. Mwanzo kule kuungana Waislamu, annas wal hukam kullun ala qadami, raia wa kawaida na viongozi wa nchi tofauti tofauti, wote bila viatu, safu moja, nguo aina moja. Ni kuonyesha kuwa hii dini ya Allah imewasawazisha baina ya watu wote. La fadla li arabiyyin ala ajami, hakuna ubora kwa ambaye si Mwarabu juu ya Mwarabu, wala ajamiyin ala arabiyyin illa bittaqwa, wala ambaye ni sio Mwarabu kwa Mwarabu isipokuwa kwa uchaji Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Inatuonyesha umoja wa Waislamu. Huu umoja wa Waislamu wakati wa haji inatuonyesha kuwa inawezekana Waislamu kuungana chini ya kiongozi mmoja kama ilivyokuwa wakati wa makhalifa waliopita. Ahibati, mkusanyiko huu na nguo aina moja inatuonyesha mwanzo ile nguo nyeupe aliyovaa sasa na kanzu nyeupe tulizozivaa inatuonyesha kuwa kuna siku ya mtu kufariki na kuzikwa, pia kuna siku ya mtu kufufuliwa, yaumul mahshar. Kwa hivyo mtu akienda kule akachukua mazingatio kama haya, akirudi japokuwa amesamehewa madhambi, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, amerudi kama siku aliyozaliwa na mamake, lakini pia amepata fadhila, amepata ubora na samaha ya Uislamu, ubora wa Uislamu katika kuunganisha watu na katika kuunganisha umma. Ahibati fillah, watu pale wanapata kujuana, wa huku wa China na wa Afrika na wa Asia na wa Europe, wote wanapata kujuana na kuona kama wakati wa nyuma matatizo ya sehemu nyingine ili wayatatue kwa pamoja, lakini siku hizi watu wanatengwa, hawa huku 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 huku, kila mtu na kambi yake. Baada ya pale mawasiliano yanakuwa ni madogo, kwa sababu mkikutana ni wakati wa haji tu, halafu mazingatio yanakuwa ni kidogo. Ndio maana viongozi wa Kiislamu katika nchi ambazo watu wanaziita za Kiislamu hawaangalii matatizo ya nchi nyingine kwa Waislamu, labda kwa baadhi ya vitu vya msaada vya kufaa kabisa kama misahafu na vitabu. Ahibati fillah, mzunguko huu wa haji unatuonyesha Waislamu kwamba kila wakati Muislamu yuko katika ibada, kila wakati Muislamu yuko katika ibada. Qad qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm alwafa, amma ba'd. Ahibati fillah, ibada ya haji inatuonyesha kuwa Muislamu yuko katika mausimu za ibada kila wakati. Juzi tulitoka katika Ramadhani, baada ya Ramadhani mwezi mmoja tu wa Shawwal tumeingia katika miezi mitukufu ambayo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa madhambi. Yani dhambi yote utakayolifanya umedhulumu nafsi yako, adhabu yake inakuwa kubwa, madhambi yake yanakuwa mengi, sio kama kawaida katika nje ya masiku ya matukufu ya miezi hii mitukufu. Kisha baada ya muda fulani katika hii miezi mitukufu kuna ibada ya haji, kuna somo, kuna kufutiwa madhambi. Baada ya hapo kuna kutoa sadaka kwa mwenye uwezo wa nahri wa kuchinja. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala asema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Swali, fanya swala, swala yako iwe ni kwa ikhlas, unasali kwa sababu ya Allah ndio amekuamrisha uswali, wa aqimi salata li dhikri, simamisha swala wa kumtaja mimi. Kwa unaswali kwa sababu Allah amekuamrisha. Fasalli li rabbika wanhar, na uchinje si kwa sababu ya mizimu na ushirikina, uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fasalli li rabbika wanhar, swali Eid kisha uende ukachinje Eid al-Adha. Hii ni Eid al-Adha, tofauti na Eid al-Fitr. Qad aflaha man tazakka, hakika ametakasika mwenye kujitakasa, aliyejitenga na maovu. Wa dhakara asma rabbih fasalla, akataja jina la Mola wake akenda na akawa ni mwenye kuswali. Ni wakati wa dhikrillah kama tulivyosema, nadhani pia msikitini zinaendelea. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu Yule mwenye kutoa zakatul fitr, wa dhakara isma rabbih, akapiga takbira ya Eid, fasalla, akaenda akaswali Eid. Aya hizi mbili katika sura hizi mbili zinatofautisha baina ya Idi mbili, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Eid al-Fitri ukishaona mwezi wa Eid al-Fitri unatoa zakatul fitri, unapiga takbira, unaenda unaswali Eid. Ukitoa zakatul fitri baada ya Eid ya sadaqatun min sadaqat. Na huku kuna Eid al-Adha, fasalli li rabbika, unaswali Eid mwanzo, huchinji kabla ya kuswali, unaswali Eid kisha unakwenda unachinja. Ahibati fillah, watoa katika ibada ya Ramadhan, wenye katika ibada ya zakatul fitri, waswali Eid, kisha watoa katika waingia katika miezi mitukufu, kisha unaingia katika kupiga takbir, kisha kuswali Eid, kisha na kuchinja. Muislamu atakiwa wakati wote aliyo katika ibada, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anasema mwabudu Mola wako mpaka siku utakapoingia katika utakapopata mauti. Haya masiku bora, ahibati fillah, naktanimha, tuyawahi. Mtu asiwe na uvivu katika masiku kama haya, tuyahuishe kama tulivyokuwa tukiyahuisha Ramadhan, ili fadhila ambazo ziko ndani yake Allah asitukose. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala jalie wenye kusikia na kufuata. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika maisha yetu, katika elimu yetu, katika afya zetu, katika riziki zetu, azijalie ziwe kwa wingi na kwa wepesi na kwa halali, kwa njia ya halali, na tusife isipokuwa tufe katika njia ya haki ya Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir allahumma a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير يا ارحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز اهل غزة، اللهم انصرهم على اعدائك اعداء الدين، اللهم احسن اليهود عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا ابدا، برحمتك ارحم الراحمين. اللهم ارم الظالمين بالظالمين والساحرين بالساحرين والحاسدين بالحاسدين ونجنا من بينهم سالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، نور قبورهم واسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقي الثوب الابيض من الدنس. اللهم برحمتك ارحمنا اذا صرنا الى ما صاروا اليه. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. اقم الصلاه.